Je, kiasi gani cha mtu alete adhkari ili ahesabiwe ni katika wale wenye kumdhukuru Allah, wadhakirina Allah kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima, kama ilivyokuja katika surati al-Ahzab. Ni kiasi gani mtu cha adhkari akileta ataambiwa hivyo? Sawa. Wale wenye kumdhukuru Allah kwa wingi wanaume, wadhakirati, na pia wanawake wenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, a'adda Allahu lahum. Aya refu, lakini sehemu ndani yako na kipengele, amewaandalia Allah hao maghfiratan, msamaha, wa ajran adhima, na ujira mkubwa, katika surati al-Ahzab ya 35. Ibn Salah anasema, Ash-Shahrazuri rahimahullahu ta'ala, katika amenukuliwa katika Al-Adhkari ya Imam An-Nawawi, Al-Adhkari anasema idha wadhaba ala al-adhkari, mtu akidumu, yani akifululiza juu ya kuleta adhkari al-ma'thurati, zilizopokewa zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ma'thurati al-muthbata, adhkari ambazo zimechukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zimethibiti kwamba ziko sawa, zimethibitishwa kwamba ziko sawa adhkari hizo. Sabahan wa masaan, akawa analeta asubuhi na jioni, fil awqati, katika nyakati, wal ahwali, yani asubuhi yake na jioni yake analeta adhkari katika nyakati na hali almukhtalifa, hali mbalimbali, kwa maana umeingia chooni, umevaa, yani asubuhi mpaka jioni, hapo kuna hali mbalimbali za kutokezea, unaleta adhkari lailan wa nahara, usiku na mchana. Akawa anaishi yani siku yake nzima analeta adhkari mbalimbali katika matukio mbalimbali. Kana min adh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, anakuwa ni katika wale sawa, kama ni wanaume wenye kuleta kumdhukuru Allah kwa wingi na wanawake wenye kumdhukuru Allah kwa wingi kama ni mwanamke. Kwa maana siku yako nzima ile vile unavyoishi ukawa unaita adhkari kwenye hali na nyakati mbalimbali, wewe unaingia katika wadhakirina Allah kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'aziman. Anasema Ibn Salah maneno haya. Jambo lingine pia ni masala ya umuhimu wa kuhudhurisha moyo wakati wa na kutafakari wakati wa kuleta adhkari, kwa sababu hili ni tatizo lingine. Sababu hata wewe ukipewa bunduki sawa na ukapewa mshale, si mtaalamu, simba yule pale, utaweza kumuua? Sasa mbona bunduki nimempiga? Lakini kumlenga risasi mkono pembeni. Kwa hiyo hata hizi adhkari si kwamba wewe unaweza ukaleta unavyojisikia tu, moyo wala huhudhurishi. Kuna wengine atamki kwa ulimi, anazungumza kama anaguna tu sauti tu, anasoma hakuna itambuliki. Mwingine mtu moyo uko mbali, anafanya mambo yake mengine huku anasikiza simu, unaona sasa tutaonana jioni, astaghfirullah astaghfirullah. Kwa hiyo kama mtakuja, hakuna moyo kuhudhuria, hakuna kutafakari yale anayoyasema kwamba amesema maneno gani, yana kima gani na uzito gani mbele ya Allah Taala katika zile maana zake. Pia angalia adhkari baada ya swala tulizosoma, mtu kumaliza swala akasema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram la ilaha illa Allah wala mpaka mwisho. Angalia adhkari na zile maana ukizileta, kadhalika na hizi adhkari pia. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuhudhurisha moyo. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Adhkar anasema al-muradu min adh-dhikri hudhuru al-qalbi, makusudio ya dhikri ni kuhudhurisha moyo. Fayambaghi an yakuna huwa maqsudu adh-dhakir, inatakikana iwe kule kuhudhuria moyo, kuhudhurisha moyo ndio makusudio ya mtu mwenye kuleta adhkari. Makusudio yake moyo wake udiriki kile anachokisema. Yani adhkari tunazoleta si makusudio kuuzindua moyo kwamba wewe moyo dhibiti haya, kwa sababu tunautibu moyo, tushasema kwamba moyo tukitibu ndo na kiwiliwili na vitu vingine pia sawa. Kwa hiyo sasa makusudio ya yule anayeleta adhkari yule, makusudio yake ni kuhudhurisha moyo kwa kile anachokisema. Kwa hiyo inabidi kutafuta mazingira mazuri pia, sio? Ndio unaona mtu mwingine analeta adhkari baada ya swala, mtu ashakufika atakaongea na wewe. Sasa atakutoa nini katika utaratibu?
Au kwa maneno ya kileo atakutoa timing, sio? Lakini ndio maana mara nyingine mtu anampuuza, subiri kwanza, lete adhkari, kwa sababu nikiwa sasa ninashughulishwa, majala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi, huku ninakusikiza wewe, huku naleta adhkari zangu kweli, ndio si kweli, itakuwa kumoja ndio ambako ninaelewa, ima nitakuelewa wewe zaidi, huku nitapuuza, au nieleweke huku nikupuuze wewe. Nitakwambia rudia tena, umesemaje? Sababu labda nilikuwa nimezingatia huku. Kwa hiyo pia watu kuwa makini, hayo ndio makusudio mwenye kuleta adhkari. Fayahrisu ala tahsili, kwa hiyo atapupia juu ya kufikia ile nini, hudhuri alqalb, kuhudhurisha kule moyo, kuupata ile kuhudhurisha moyo. Wayatadabbaru ma yadhkuru, na pia kuzingatia yale yanayotamka, yani sawa, yale yanayotaja, yale anayatamka ile dhikri zile. Wayataaqalu maana, na atie akilini maana yake. Fatadabburu fi dhikri, sikiliza anasema kuzingatia katika dhikri, kutakuleta adhkari, matlubun, ni jambo lenye kutakiwa, kama huwa matlubun fil qiraa, kama ilivyokuwa jambo linatakiwa katika kusoma Qur'ani. Lishtirakihima fil maana wal maqsud, kwa kushirikiana kwake dhikri na Qur'ani katika maana. Tumeelewana? Sababu si dhikri zote na wal maqsud, na makusudio. Sababu makusudio ya kuleta dhikri na kusoma Qur'ani nini? Si moyo unafanya nini? Uzingatie. Afala yatadabbaruna alquran, kwa nini hawaizingatii Qur'an? Hivyo hawaizingatii Qur'an. Na Allah subhanahu wa ta'ala, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati, hiki ni kitabu anzalnahu, tumkuteremshia wewe, mubarakun, kilichobarikiwa, Qur'an na baraka nyingi, liyadabbaru ayati, ili wapate kuzitadabbari aya zake, kuzingatia. Tumeelewana? Sheikh Abdurrahman Saadi rahimahullah ta'ala katika tafsiri anasema fihi ilmun kathir, ndani ya Qur'an kuna elimu nyingi, elimu nyingi. Akisema mtu inabidi kuzingatia. Kwa hiyo kuna watu tunazingatia kidogo, tunapata kidogo. Pia kila mtu akizingatia sana atapata sana, lakini inatakiwa kutia akilini, maana zinashirikiana. Tumeelewana sijui? Tayib. Ndio maana anasema, msikie anasema walihadha, na kwa sababu hii, kana almadhhabu sahihu almukhtaru, yamekuwa madhehebu, yani madhehebu ya sawa yaliyochaguliwa, istihbabu maddi dhakiri qaula la ilaha illa Allah, ni kupendekezwa kuvuta yule mwenye kuleta dhikri la ilaha illa Allah, avute la ilaha illa Allah kwa sababu ya kule kuzingatia. Hayo ni madhehebu yamechaguliwa kwamba mtu adhikirie ilete hivyo, sio la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah analeta anaivuta la ilaha illa Allah, yani kwa sababu itapata nini? Kuhudhurisha. Kama vile Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala alipotoa tambii kwenye zile adhkari baada ya swala, subhanallah, akasema mtu asifanye nini? Sab sab, sio si hamna sab sab, subha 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 subha, kweli natimia subhanallah hapo? Au mtu kafuta tasbih subhana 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 subhanallah, kweli kwa hivyo alhamdulillah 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 alhamdulillah, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Sasa Allahu akbar Allahu akbar, si uvute Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Hakuna namna hiyo. Ndio hii inaonekana hizi ndio hapa, inawezekana kuna watu wengine wakawazembea katika hii la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Yeye mwenyewe mmehesabu mambo ya tahlili yale, mtu akishika mawe la ilaha illallah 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 la ilaha illallah, kili yote ipo kwenye wali, urongo tu, sio? Kwa hiyo mtu pia anatakiwa awe makini. La ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah, tadhkari kama hivyo. Na ndio maana al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu Al-Fawaid anasema afdalu dhikri wa anfa'uhu, bora ya dhikri na yenye manufaa zaidi, Ma wata'a fihi alqalbu al-lisana. Inna nashi'ata al-layli, kusimama usiku kuswali, hiya ashaddu wat'an, maana yake nini? Sema hakika kusimama usiku kuswali, inna nashi'ata al-layli, kwa sababu kule kunyanyuka kule kusimama usiku, hiya ashaddu wat'an, ni kwenye kuwafikiana zaidi na moyo. Ndio maana kwa hiyo maneno ya Ibn Qayyim itakuwa bora ya dhikri na yenye manufaa zaidi ni ile ambayo mawataa fihi, ni ile dhikri ambayo imewafikiana ndani yake hiyo dhikri alqalbu, wa mawataa fihi alqalbu allisana, sio imewafikiana zaidi pia ndani ya moyo na ulimi. Yani moyo umewafikiana nini na ulimi? Kwa maana mtu anatamka, lakini wakati una moyo unafanya nini? Unazingatia. Hiyo ndio dhikri iliyokuwa bora na yenye manufaa. Umeafikiana moyo katika huko kutamka hiyo dhikri na ulimi vimeafikiana. Anatamka, sio imepita hivi hivi, ametamka tu kwenye ulimi, kwenye moyo haipo. Vinaafikiana moyo na ulimi. Tumeelewana? Hiyo ni katika moja. Wakana min al-adhkari nabawiyya, na ikawa ni katika dhikri za Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti. Sio mjichukulia tu kwa sababu moyo na ulimi mafikiana, lakini haina mafunzo. La, yafikiane moyo na ulimi na iwe ni katika dhikri zimethibiti. Sawa. Washahida adhakiru, na akashuhudia yule mwenye kuleta dhikri, maaniyahu, maana zake, wa maqasidahu, na yale makusudio yake pia akayashuhudia. Kwa maana akahudhurisha, akawa mtu kama lile jambo analo, anapoleta lile dhikri kama lile analo lile jambo, hajashughulishwa na jambo lingine. Kwa hiyo ina mambo mengi, tumeelewana. Kwa hiyo tumesema ni silaha, lakini Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema wa hadhihi al-adhkaru wat-ta'awudhat, na hizi adhkari na ta'awudhat, kinga zile, min a'zami al-asbabi fi ittiqa'i sharri as-sihri qabla wuqu'i, ni katika sababu kubwa za kuzuia shari ya uchawi kabla ya kutokea kwake. Wakadha, na vile vile nyingine minashururi, shari za sihri, na pia wa ghairihi minashururi, na nyingine katika shari pia. Liman hafadha alaiha bisidqin, kwa yule ambaye atazihifadhi kwa ukweli kabisa, wa imanin wa thiqatin, na imani na thiqa billah, kuwa na thiqa kwa Allah, wa i'timadin alayhi, na kutegemea kwake, wa inshirahi sadrin, na ukunjufu wa kifua, lima dallat alayhi, kwa yale ambayo yamefahamishwa juu yake na hiyo dhikri. Awe na ukunjufu wa kifua kwenye lile ambalo limefahamishwa na hiyo dhikri. Wa hiya aidan min a'zami as-silahi lidaf'i ash-sharri ba'da wuqu'i, na pia adhkari ni katika sababu kubwa ya kuzuia shari baada ya kutokea kwake. Ma'al ikthari, pamoja na kukithirisha, min madha ad-dharaa ila Allah, kutadharra kwa Allah, kunyenyekea kule, an yakshifa ad-darara wa yuzila al-ba'sa, kumtaka Allah aondoe madhara na aondoe pia ule ubaya ambao umekufika. Kwa hiyo dhikri zina ni silaha, ina faida kubwa kama tulivyonayo ni maneno. Na Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala pia katika Zadul Maadi, katika Al-Jawabu al-Kafi anasema al-ad'iya wat-ta'awudhat kasilahi, dua na hizi kinga mbalimbali unazoomba katika adhkari kama vile silaha. Lakini silaha inategemea yule mpigaji wake. Kama mwenyewe mpigaji wenyewe tefutefu tu, si mtu madhubuti, na silaha itafanya nini? Haitoathiri. Kwa hiyo inawezekana adhkari unazijua, lakini na wewe mwenyewe pia ikawa labda mtu katika mambo ya muharramati huna mafungamano wala utilia akilini. Kwa hiyo unaweza kuwa unatamka na zisikufae. Na sasa mimi naona natamka lakini bado natishwa, naogopa, lakini mbona ninatamka? Lakini wewe mwenyewe ukoje pia katika mambo mengine? Inawezekana isikusaidie hivyo, inawezekana isikusaidie. Tumeelewana? Ama Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika tafsiri ya Juzu Amma ile anasema al-awradu shar'iyya, nyiradi za kisheria, hisnun mani'un, ni ngome madhubuti yenye kuzuia. Tumeelewana? Yenye ni ngome yenye kuzuia, ni hisnun mani'un ashaddu min saddi Ya'juj wa Ma'juj, sio tena ngome yenyewe ni madhubuti na ni ngumu kuliko Nini kile kizuizi, ule ukuta wa Yajuj wa Majuj? Sikuna sadda ambayo kwenye surati, katika surati madha Al-Kahfi imetajwa. Aya inasemaje? Qalu ya dhal qarnaini inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ardi fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Katika surati Al-Kahfi kisoma aya ya 94, umeelewana? Ya qalu, wakasema ya dhal qarnaini, dhul qarnaini inna yajuja wa majuja, wajuju na majuju wanafanya uharibifu, mufsiduna fil ardi fahal naj'alu laka kharjan, katika nchi wanafanya uharibifu katika nchi, basi je tukupe wewe kharjan, fakharaj yani ujira ule, sio tukulipe wewe, tukupe ujira fulani hivi ala an taj'ala bainana wa bainahum, ili utujengee baina yetu na baina yao ngome, jengee kizuizi madhubuti hapa wasipate sababu uharibifu wa jamaa. Kwa hiyo pia anasema sasa, anasema hii ni hisnun mani'un, ngome ambayo ni madhubuti yenye kukinga ngome hii, min saddi Yajuj wa Majuj, kuliko ngome ya Yajuj wa Majuj. Adhkari hizo anazungumza hivyo Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kwa